Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Bi Halima Dendego amewasimamishia mishahara yao watendaji watano wa kata na vijiji vya Tandahimba kwa kile alichokibaini kuwa wameshindwa kutekeleza agizo lake la kuwataka kila mtendaji kuhakikisha watoto wote waliotakiwa kujiunga na kidato cha kwanza wanaripoti shuleni. John Kasembe ameandaa taarifa ifuatayo.
Akiwa katika ziara yake ya kukagua ujenzi wa maabara wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, mkuu huyo wa mkoa aliwataka watendaji wote kuacha tabia ya kufanya kazi kwa mazoea, ambapo katika shule ya sekondari na Mikupa pamoja na Naputa jumla ya wanafunzi 75 bado amewakuta hawajaripoti shuleni. Katika hatua hiyo, mkuu huyo wa mkoa amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba kusimamisha mishahara ya watendaji watano mpaka watakapotekeleza agizo la kusimamia watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu wanaripoti shuleni.
Niliporipoti Mtwara nilikuta mahudhurio asilimia 38. Ndani ya hizi wiki tatu nimezunguka sasa hivi ni 68. Sasa we kata moja tu alafu unaniambia hapana. Kumbe kweli yake ikoje? Natoa siku hizi hizi watoto wote shuleni. Mimi maneno sitaki.
Katika hatua nyingine, wananchi wa kijiji cha Mikunda wamemkataa mkuu wa shule ya sekondari Mikunda kwa kile walichokieleza kuwa mkuu wa shule hiyo amekuwa akiwafanyisha kazi ngumu watoto wao na kukosa muda wa masomo, jambo ambalo mkuu wa mkoa ameahidi kulitekeleza ndani ya siku 7.
Mwalimu, nimetoa siku 7. Sio jamani. Ndio uungwana, tukumbuke.
Kero kubwa kwa mwalimu. Mwalimu anawafanyisha kazi wanafunzi ya kuzoa mchanga, wakati majengo haya yamejengwa na serikali na ni wananchi wenyewe wanakata katika yao ya korosho kilo 20, na mtoto wa shule anarudi saa 1:30 usiku. Hivi kitazaliwa nini ndani ya mtoto huyo kama ni mwanafunzi?
Kwanza anapiga watoto, halafu swala lile la kutuambia kwamba watoto waende shule, wamewafukuza watoto kwa ajili ya ada. Yule mwalimu sio mtu mzuri kabisa.
Nikiripoti kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.